Haujambo mtazamaji wa KDM, Kenya Diaspora Media, subira ya vuta heri, karibu katika awamu yetu ya Alpha na Omega, tovuti ikuleteao taarifa habari na baadaye mjadala siku, ukiambatana na nyimbo zilizopendwa za kumsifu Mungu. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu. Lakini kwanza ni muktasari wa habari hizo. Shirika la NASA limegundua sehemu iliyo na maji katika sehemu itwayo Antarctica ambayo ina maji iliyoyeyuka. Afrika Kusini yakumbwa na mizozo baada ya kutiwa baroni kwa rais wa kitambo Jacob Zuma. Na katika habari zingine, nchi ya Cuba imekumbwa na maandamano haba yaliyoenea hadi Miami, Florida. Na katika habari zingine, Senate hapo Marekani imekubali matumizi ya trilioni 3.2 za ushuru. Na katika habari zingine, Catherine Wambui Kariva azama katika ziwa la St. Anna kule Edmonton, Canada. Habari kamili. Shirika la NASA limegundua sehemu iliyo na maji katika sehemu iitwayo Antarctica, huku wakitambua kwamba maji hayo yako chini ya mabonde yanayoangazia nchi kavu. Kabla ya uvumbuzi huo, wanasayansi walidhani kwamba maji hayo yako chini zaidi ya theluji. Kuna ziwa mbili kubwa ambazo ni za ajabu katika sehemu hiyo. Kwa mujibu wa Science Alert, kuna mienendo miwili inayoonekana ya ziwa hizo mbili na masomo ya microbiolojia na athari za bahari zimegundua kwamba orodha za awali mwaka wa 2003 hadi 2020 mchoro wa ziwa hizo mbili zaweza sajiliwa kwenye ardhi. Afrika Kusini yakumbwa na mizozo baada ya kutiwa baroni kwa rais wa kitambo Jacob Zuma. Kwa mujibu wa Africa News na mitandao ya kibinafsi, takriban watu 45 wamefariki kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe na mvutano kati ya raia na vikosi vya polisi wanaopambana na wanaandamanaji na wanaopora maduka na mabiashara. Sehemu iliyoathirika zaidi ni KwaZulu Natal ambapo takriban watu 22 waaga dunia. Rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa Jumatatu iliyopita alisema mji wa Johannesburg umekumbwa na mzozo na zaidi sehemu ya Wazulu ambapo rais wa kitambo Jacob Zuma alikuwemo. Miezi 15 kwa kukataa, ametiwa baroni miezi 15 kwa kukataa kuwepo kortini siku ya kutajwa kwa kesi kama alivyoamriwa. Rais Ramaphosa amezidi kuomba utulivu, kwani wengi wamepora gondoro, runiga na hata vyakula. Nchi ya Cuba imekumbwa na maandamano haba yaliyoenea hadi Miami, Florida. Kwa mujibu wa NBC, shirika la habari hapo Marekani, nchi ya Cuba imeathirika vibaya baada ya muda mrefu wa korona na masharti makali yaliyo ya uuzaji na vikwazo vya kibiashara vilivyowekewa nchi hiyo kwa muda mrefu. Rais Miguel Diaz-Canel alisema mpangilio wa Soviet wa kitambo na ambao Cuba imefadhili bila mageuzi ambayo imezingatiwa na nchi zilizotoka utawala wa mkomunisti. Nchi ya Cuba ina rasilimali za kipekee na pia mafuta, lakini uchumi wake umekuwa chini sana na bei ya bidhaa kupanda juu sana. Kuna matumaini baada ya migomo hii italeta maendeleo kama yaliyofanyika Vietnam, ambapo takriban wananchi 30 milioni walinufaika kutoka kwa ufukara na sasa nchi hiyo iko katika mistari ya mbele kimaendeleo. Mwezi wa 11 mwaka uliopita, Rais Trump alifunga vibanda 407 vya Western Union ambapo wengi hawakuweza kutuma ama kupata fedha, jambo lililoathiri wengi wanaotegemea msaada kutoka Marekani. Senate hapo Marekani imekubali matumizi ya trilioni 3.2 za ushuru. Kwa mujibu wa MNS, kamati kuu ya mipango ya matumizi imeamua fedha hizo kuimarisha afya, uhamiaji na kuboresha halmashauri ya watoto. Kinara wa walio wengi Chuck Schumer aliwapongeza wabunge wa demokrasia kwa kufaulu katika mpango huo, huku akiongeza kusema macho, meno na hali ya kusikia zitazingatiwa na mpangilio huo. Na katika habari zingine, Catherine Wambua Kariiva azama katika ziwa la St. Anne kule Edmonton, Alberta, Canada. Jane ni mzaliwa wa Kenya kutoka Mukurweini Gatundu na alihamia Canada mwaka wa 2009, na kwa sasa sisi tuwaombea Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pema huko peponi. Habari za michezo. Timu ya mchezo ya vikapu ya Marekani yashinda Argentina. Katika kandanda, Liverpool yatolewa kwenye ligi kuu baada ya magoli 4 dhidi ya zao 2 pekee. Habari za fedha. Dola moja Umarekani kwa sasa ni shilingi 107 na senti 90 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2320 na senti 41 shilingi ya Tanzania. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3012 na senti 0 shilingi ya Uganda. Kwa wakati huu naira yabadilisha dola moja badilisha kwa naira 400 naira ya Nigeria. Katari moja ni shilingi 29 na senti 99 shilingi ya Kenya. Na randi moja Afrika Kusini ni shilingi 7 na senti 72 shilingi ya Kenya. Hali ya anga kwa wakati huu Dallas, Texas ni 73, New York ni 73, Nairobi ni 69 na kule Mombasa ni 79 kwa wanao tarajia kutembelea bahari la Hindi kule Mombasa. Na Dar es Salaam Tanzania ni 80. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni yetu ya leo. Na kwa niaba ya mkurugenzi wetu mtendi Jeremy wa Damaris, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josie Wairimu, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, wanaochangia habari hizi akiwemo John Githara wa Chuo cha Hekima cha Kikatoliki kule Nairobi, Santana Nyambura wa Ujerumani na pia Salome Gichuki wa Canada na Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na awamu nyingine hapa studio. Asanteni.